Tena ndani ya Ramadhani, na huwa tukionana hapa kila mwezi wa Ramadhani. Kwa bahati leo ndiyo siku ya kufungwa darasa ambalo kama tulivyosikia kumepita fulani akasema aliyosema, na akaja fulani naye akatwambia aliyotwambia. Leo imekuwa ni siku ya mimi ndugu yenu, na ndiyo siku ya kufungwa darasa kama hili. Nataraji inshallah baraka za waliotangulia zote zitatuenea na siri zao Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni sababu ya kutufungulia. Ndugu zangu, darasa ni la Al-Qur'anul Karim. Fama a'zama hadha ad-dars, likiwa darasa ni tafsiru al-Qur'an, wal-Qur'an kalamullah jalla jalaluhu, huwa sio darasa la kawaida kwa sababu limefungamana na kalamullah. Wa in ahadun min al-mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'amana. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu ambayo ni fauqa kulli al-kalam, yawe ndiyo hufasiriwa, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Atakiwa yule mwenye kufasir awe amemakinika na kile anachokifasir, na watakiwa wale wanaosikiliza iwe kila mmoja ni adab, li'annahu amama kalamillah, kila mmoja awe ni heshima, kwa sababu yaliyoko ni tafsiru kalamillah jalla jalaluhu. Leo sangine utasikia watu watolewa ushahidi wa vitu, akwambia profesa fulani amesema, msomi wa kimataifa, msomi aliyobobea, profesa fulani amesema, msomi fulani amesema, msomi fulani. Na ikawa yule anayosema ajisikia kwa kumtaja msomi fulani aliyobobea, doktor fulani aliyosoma zikasomeka. Lakini wasomi wote hao na kubobea kwao, wakifika mbele ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima wawe nyuma sana, lazima wawe mbali sana. Hatuwezi maneno yao kuyafananisha na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu kwa hii Qur'ani tukufu. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, maneno ambayo Mola Subhanahu aliyechagulia wakati, akayachagulia wa kuteremshiwa na akayachagulia wa kuteremka nayo. Mola Subhanahu alimchagua Jibril alayhi salam awe ndiyo mwenye kuteremka na maneno haya. Innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Angalia kuna sifa ngapi hapo, na uangalie sifa hizi anaosifiwa ni nani. Innahu ayil qur'ana, hakika hii Qur'ani la qawlu rasul, ni neno la mjumbe. Amin. Innahu la qawlu rasulin karim, mjumbe aliokuwa mtukufu. Angalia sifa ya kwanza, innahu la qawlu rasul, neno la mjumbe, rasul karimin, aliokuwa mtukufu, dhi quwwatin, mwenye nguvu, inda dhil arsh, mbele Mwenyezi Mungu, makin, mwenye utulivu, muta'in, mwenye kutuiwa, thamma ay hunak, huko mbinguni ni mwenye kutuiwa. Naye ni nani? Jibril. Muta'in thamma amin. Sifa hizi zote zamrejea nani? Zamrejea Jibril.
Innahu laqawlu rasulin karim, katika suratu Takwir, innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Hadhihi sifatu kulluha tarja ila man? Ila Jibril alayhi salam. Mola alomchagua kwa kuteremka na maneno haya. Nakumbuka katika kusoma kwangu nimesoma katika baadhi ya nilivyosoma, Al-Imam Mahmud bin Umar ambaye maarufu ni Az-Zamakhshari. Al-Imam Az-Zamakhshari ni mmoja katika wanaozuoni walioifasiri Qur'ani na tafsiri yake yajulikana kwa Al-Kashaf. Al-Kashaf ni tafsiri al-Imam Az-Zamakhshari ambaye jina lake ni Mahmud bin Umar. Nimewahi kusoma katika baadhi ya vitabu asema kwamba Jibrili ni bora kuliko Mtume Muhammad. Pamoja na kwa ulama ni kinyume, hawako hivyo. Ulama wasema Jibril, Mtume Muhammad, bali mitume wote ni bora kuliko malaika. Mitume wote ni bora kuliko malaika. Lakini Az-Zamakhshari yeye kwa aya hizi nilosoma katika suratu Takwir amesema Jibril aonyesha ni bora kuliko Mtume Muhammad, kwa kuangalia innahu laqawlu rasulin karimin dhi quwwatin inda dhil arshi makinin muta'in thamma amin. Hizi ni sifa za Jibril. Yeye akaona kama Jibril amesifiwa namna hii ni kuonyesha ni bora kuliko Mtume Muhammad. Lakini tukwambia al-aqida al-islamia yatuambia kwamba Mtume Muhammad ni bora kuliko malaika, bali mitume wote ni bora kuliko malaika. Hii ndio aqida tunaliyosomeshwa na tunayoisomesha. Lakini mbona kuna sifa hizi na za Jibril? Naam. Ikiwa mtu wamtuma kwenda mahala pakubwa, huwezi kuchagua mtu wa kawaida. Wamtuma mtu kwenda kwa mkuu wa mkoa, huangalii manamba barabarani, huangalii mtu wa marasta, utaangalia mtu ambaye kwamba ana nini? Ana hadhi, mtu mwenye hadhi, mtu mwenye daraja, kwa sababu wamtuma kwa mtu mkubwa. Hii ni kaida ambayo kwamba kullun minna yaarifuha, kila mmoja katika sisi aijua kaida hii. Sasa ilipokuwa Jibril alayhi salam atumwa ni Mola kuja kwa Mtume Muhammad na wahi na Qur'ani, ndiyo akapamba kwa sifa hizi, lakini haijamaanisha kwamba yeye ni bora kuliko nani? Ni bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mola hii Qur'ani akaichagulia nani wa kushuka nayo, akawa ni Jibril. Na angalia Jibril katika sifa hapa inakuja muta'in, ni mwenye kutuiwa. Wapi? Thamma. Thamma maana yake ni hunak, wanavyotuambia wenye lugha. Wa idha raaita thamma raaita na'iman wa mulkan kabira. Thamma, kuna thumma na kuna thamma katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo thumma yajulikana ni kuutufisha maneno yanayofuatia kwa yaliyotangulia. Jaa Saidun thumma Umar, hii ni thumma, lakini hapa sio thumma iliyoko, iliyoko ni thamma. Wa idha raaita thamma, na ukiona thamma ay hunak, huko peponi, raaita naiman wa mulkan kabira aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq. Kwa hiyo maana ya thamma ni hunak, ndio mutaa. Jibrili ni mwenye kutuiwa. Thamma huko wapi? Mbinguni. Malaika wote wamsikiliza yeye, yeye ndiye mkubwa wa malaika. Na jina la Jibril limekuja ndani ya Qur'ani yote mara tatu. Ukisoma Qur'ani kwa makini, jina la Jibril ndani ya Qur'ani limekuja mara tatu. Man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbik.
Man kana aduwwan lillah wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikal fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Kisha katika sura At-Tahrim, fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Kwa hiyo jina la Jibril limekuja mara tatu ndani ya Qur'ani yote, lakini sifa za Jibril zimekuja kwa wingi ndani ya Qur'ani, kama hizi aya katika sura Takwir utaona nazala bihi ruhul amin, hapa ni Jibril. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Kuna ukisoma ndani ya Qur'ani Ruhul Qudus, Ruhul Qudus, Roho Takatifu anaokusudiwa ni Jibril alayhi salam. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akamchagua malaika huyu awe yeye ndiyo mwenye kuteremka na Qur'ani. Na katika ajabu za Mayahudi ukisoma tarikhi, katika ajabu za Mayahudi ukisoma Qur'ani, Jibrili hawampendi, wasema ni adui yetu. Hawampendi Jibril Mayahudi. Kwa nini? Asema li'annahu ya'ti bil harb. Na ndio Qur'ani ikasema man kana aduwwan lillah wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Mayahudi hawampendi Jibril. Jibril ni malaika mkubwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaumba malaika wana mbawa na amelitaja hilo ndani ya Qur'ani. Soma aya ya kwanza katika sura Fatir. Mola sema alhamdulillah fatiri samawati wal ard ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aya ya kwanza katika sura Fatir, Mola amewasifu malaika kwamba ni uli ajniha, malaika wana mbawa. Kisha Mola akabainisha hizo mbawa zao ni idadi gani, akatuambia mathna wa thulatha wa ruba. Na napenda kuwatanabahisha, mathna hii sio ile ya kuoa. Ile ya kuoa katika sura An-Nisa kufankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Ile ni mbali katika sura An-Nisa, mathna wa thulatha wa ruba, na hii ni nyingine katika sura Fatir. Mola ameumba malaika, alhamdulillah fatiri samawati wal ard ja'il al malaikati rusula, amewafanya malaika ni wajumbe wenye kumtumikia kwa yale Mola anayoyataka. Uli ajnihatin, malaika wenyewe ni wenye mbawa. Mathna, kuna wengine wana mbawa mbili mbili, Wa thulath, kuna wengine wana mbawa tatu tatu. Wa ruba, kuna wengine wana mbawa nne nne. Na Mola amenyamaza kwenye nne katika idadi, hakutuambia zaidi ya nne. Kuna malaika wenye mbawa, wengine mbawa zao ni mbili. Kuna malaika wana mbawa tatu, kuna malaika wana mbawa nne. Hapa kuna siri moja katika hizi swala zetu za faradhi. Hasa hivi tumeswali alasiri ya raka nne. Kabla ya alasiri tumeswalia dhuhuri raka nne. Tukimaliza alasiri iliyo mbele magharibi raka tatu. Tukimaliza magharibi iliyo mbele ni salatul isha ni raka nne. Tukimaliza isha iliyofuatia ni salatul fajri ni raka mbili. Angalia swala za faradhi idadi zake zimefanana na mbawa za malaika. Siri kubwa hiyo, ipeleleze kwa hisani yako. Mwenyezi Mungu ameumba malaika uli ajniha, wana mbawa mathna, wengine wana mbawa mbili mbili, wa thulatha wa ruba. Na sisi Mola akatokea sala za faradhi, mathna ni salatul fajri na salatul jumaa, wa thulatha ni salatul maghrib, wa rubaa Tuna salatu dhuhuri, salatu al-asri, salatu al-isha. Angalia siri iliyoko hapo. Ndio al-Imam An-Nasafi, mmoja katika ulama tafsir, asema malaika wameumbwa na mbawa ajniha hisiya, na sisi Mola ametupa ajniha maanawiya, mbawa za kimaana ni hizi swala. Unaposwali kisawa sawa, swala unapoziswali zikaswalika, swala unaposwali inavyotakikana ni sheria, wewe tayari ushakuwa na mbawa, mbawa za kimaana. Na idadi ya mbawa hizo ni kama nini? Mbawa za malaika, mathna wa thulatha wa ruba. Je, mwisho wa mbawa walizonazo malaika ni nne? Sababu Qur'ani imekoma kwenye nne. Jawabu, endelea na hiyo aya, yazidu fil khalqi ma yashau, Mola katika kuumba azidisha atakacho. Swala tumepiga mfano mwisho ni raka ngapi? Lakini si kuna witri raka 11, si kuna tarawih raka 20, si kuna tahajjudi raka 8, lakini hizi ni za faradhi. Na hizi mathna wa thulatha wa ruba, mbawa za malaika ndiyo kwa wingi. Wa illa aya mbele yatuambia yazidu fil khalqi ma yasha, Mungu katika kuumba azidisha atakacho. Twamrejea Jibrili sasa. Mtumi alimwona Jibrili fi suratihi almalakiyati, katika sura za kimalaika. Wajua malaika wana kitu chaitwa tamathul na tashakkul. Tamathul ni kujifananisha, ajitoa katika ile sura yake original ya kimalaika akajifananisha na kitu kingine. Hili liko katika alamul malaika. Kama majini pia hili kwao liko, akajitoa katika ule ujini akajifananisha na kitu kingine. Lakini tofauti iliyoko ni kwamba malaika wanapojitoa katika umalaika na waweza kufanya hivyo, hawajifananishi na vitu vibaya, huwa ni vizuri tu. Majini wanapojitoa katika ujini na waweza hujifananisha na vizuri na vibaya. Saa nyingine waweza ukapambana na paka usiku na usiku, ukashikwa ni mshtuko ukatetemeka, wewe mwenyewe ukatamka, mpaka ni jini yule, mbona amekwenda kwenye majini? Yaweza kuwa ni jini kweli, amejifananisha kwa sura za paka. Yaweza kuwa ni jini kweli, lakini amejifananisha kwa sura za paka. Majini wajifananisha kwa vitu vizuri na kwa vitu vibaya katika hiyo tamathul na tashakkul. Lakini malaika hawajifananishi ila kwa vitu vizuri. Nikupe ushahidi katika Qur'ani na hadithi wa malaika kujitoa katika umalaika wao wakajifananisha na vitu. Na Maryam alitumiwa Jibrili kwenda kwake, lakini Qur'ani yatuambia fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Tamathala, alijifananisha ule Jibril akawa ni mwanadamu tena wa kisawasawa, viungo vyote kamili, kichwa, tumbo, miguu, basharan sawiya. Na Maryam alipomwona qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Hii ni Qur'ani katika sura Maryam. Na huyo anaozungumza na Maryam ni nani? Jibril, lakini hakuja kwa sura za kimalaika, alikuja kwa tamathuli. Alijitoa katika malaika akajifananisha na sura za mtu, basharan sawia, ikawa na Maryam aweza kuzungumza naye. Wakazungumza haya ambayo kwamba yamesajiliwa ndani ya Qur'ani. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Tumeelewana vizuri? Huu ni ushahidi katika Qur'an, ushahidi kwamba Jibrili alipopambana na Nana Maryam hakuja kwa sura za kimalaika, Ushahidi mwingine ni hadithi sahihi ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, asema bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallama idh tala'a alayna rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi ash-sha'ri la yura alayhi atharu as-safar wala ya'rifuhu minna ahad. Sayyidina Umar asema siku moja tumekaa na Mtume, ghafla akaja mtu nguo nyeupe, nyele nyeusi, hana alama ya kuwa ni msafiri, hatumjui sisi, aonyesha kama sio mtu wa Madina. Lao angelikuwa ni mtu wa Madina, sisi tujuana, tungelimjua. Ule bwana akakaa mbele ya Mtume, akamuuliza Mtume anil Islam, Mtume akamjibu. Kwa ufupi nizungumzie hadithi ni ndefu ha? Akamuuliza Mtume anil iman, Mtume akamjibu. Akamuuliza Mtume anil ihsan, Mtume akamjibu. Akamuuliza Mtume anis saa, kuhusu kiyama. Hapa Mtume akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, mwenye kuulizwa hilo hajui zaidi kuliko anauliza, kana kwamba Mtume ilikuwa ashamjua ni nani yule. Akazungua swala lake bwana, akabasi fa akhbirni an amaratiha, basi nipe nielezee alama zake. Mtume akamwelezea alama za kiyama. Hadithi yasema thumma intalaqa ar-rajulu as-sa'il, kisha huyo ule mtu baada ya kuuliza masala yake hayo akaondoka. Sana Umar asema falabithna malia, tukakaa muda, tukakaa mwingine kwa siku tatu au kisha Mtume akamwita Sana Umar, ya Umar, atadri man sail, wajua yule alokuja kuuliza yale masala Uislamu, imani, ihsani, qiyama, wajua ni nani? Sana Umar akamwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wajua zaidi. Jawabu la mtume lilikuwaje? Fa innahu Jibrilu, ule ni Jibril. Fa innahu Jibrilu, ule ni Jibril, atakum yuallimukum dinakum, amekuja kuwafundisha dini yenu. Umemwona alikujaje? Nguo nyeupe. Alikujaje? Nyele nyeusi. Hii ndio mkula nini? Tamathul iko kwa malaika. Kwa hiyo Jibrili huyu ambaye ndio aliochaguliwa ni Mola kuteremsha kitabu hiki, ikiwa Qur'ani yatuambia malaika kuna wenye mbawa mbili, wengine mbawa tatu, wengine mbawa nne. Jibril mtume alimuona katika sura za kimalaika mara mbili. Mara nyingine alikuwa Jibril akija kwa mtume haji kwa sura za kimalaika, lakini ni mara mbili anavyotuambia wanazuoni, ndiyo mtume alimuona Jibril fi suratihi almalakiyati, katika sura zake za kimalaika. Nitakufahamisha alimuonaje. Lakini mara zilikuwa ni ngapi? Ni mbili. Nikisema hivi na kariri, sijamaanisha kwamba mtume katika umri wake wote alimuona Jibrili mara mbili. La, tufahamiane vizuri. Alimuona mara mbili katika sura za kimalaika. Ama mara nyingine alizokuwa akimuona ilikuwa Jibrili hufanya tamathul na hufanya nini? Tashakkul. Lakini mara mbili tu. Mara ya kwanza, walaqad raahu bil ufuqil mubin, katika suratu Takwir. Raahu bil ufuqil mubin, mtume alimuona Jibrili katika pambizo zilokuwa wazi. Alimuona kinamna gani? Amefungua mbawa zake zote Jibrili. Mbawa zake ni ngapi? 600 janah, mbawa 600. Angalia ndege, kuna videge vya humuhumu, injili zake ni ndogo, si ndio? Lakini kuna midege ile, na siku hizi mashallah kumeendelea mpaka kuna ndege za ghorofa. Kuna ndege za ghorofa, wengine chini, wengine upande juu, ndege za ghorofa. Sasa Jibril alayhi salam ana mbawa 600. Ikiwa Qur'ani atuambia ja'il almalaikati rusula uli ajniha mathna wa thulatha wa ruba, kuna yazidu fil khalqi ma yasha. Jibrili mtume alimuona ana mbawa 600 amezifungua.